One night, one night.
Huyu si Martin huyu. Anataka kufanya nini sasa?
Hem, tu mwache kwanza tumuone anafanya nini.
Shiva, mzuie, huyu anataka kutoroka.
Hapana Mwasi, mwache tu aende. Inaonekana kamshachoka kukaa humu ndani.
Hapana. Huyu ni kijakazi wangu. Hatakiwi kutoroka humu ndani.
Mwasi, nimekuambia mwache mamangu. Mimi nitakutumikia malkia wangu. Sawa.
The gate must be opened. Ah. Leo na Mungu mimi. Bye.
Sitaki, sitaki huko. Mimi nataka arudi.
Mwasi,
Nimesema sitaki. Nataka arudi.
basi sawa, Martin atarudi kama unavyotaka.
Kweli?
Yes.
Nakupenda sana Shiva. Nakupenda sana.
Nakupenda pia kipenzi changu. Nakupenda sana mama. Relax.
Wow. Hatimaye. Hatimaye. I'm coming home. I'm coming home. This is my home. I miss you, my room, for real. Yeah! Hapa nikiamka asubuhi na kwenda kutafuta mganga mapema kabisa, kina Kalungu yeye kina lazima wanitoe kwenye lada za wachawi, wanifiche nisionekane kabisa. Ikishindikana huko basi takimbilia kwenye madhabahu ya Mungu, kwa sababu pale nguvu za giza hazitofika. Mungu wangu nilinde. Sitaki tena kwenda kwenye lile gereza mimi. Ukigeuka huku unga, ukigeuka huku nyama binadamu, ukigeuka huku vieleweki. Mambo ni mengi, mara mtu kageuka kuku, mara mtu kageuka sijui, mtu kapita kwenye ukuta. Hapa kwangu pako shwari. Najua Mungu wangu utanilinda. Nasema asante. Amen. Hey! Shiva tena? Eh? Eh? Kwani nimekuja? Maana niko muda na mimi. Ah, jamani si kwangu hapa. Ah, kwangu hatari. Ukiangalia nje naona korido ile ile kwa kurungwa. Chumba nimerudi pale pale. Shiva. Shiva.
We nini bwana, mbona unakuwa msumbufu? We mpita ulale basi.
Sio pita ulale bwana, pita Shumaiko. Ni hivi. Nahisi kabisa roho yangu iko hapa, mwili upo kule nyumbani kwangu. Hebu amka, can help me you? Shiva.
Na haki ya kupendwa kibinadamu, sina haki ya kupendwa na nyonya damu. Minuru wekiza mbona haramu, mpaka chomevujika wino karamu. E Mora.
Mwasi, unaonaje tukilala pamoja mpenzi?
Natamani iwe hivyo, lakini kwa sasa hapana. Kuna kitu tunakisubiria.
Kipi hicho mpenzi wangu?
Ndoa. Au hutaki niwe mkeo ili nifaidi vizuri?
Basi nitasubiri kwa ajili yako kipenzi changu Mwasi.
Asante sana kwa ukarimu wako kipenzi. Haya babangu, ni muda wa kupumzika sasa. Nenda kalale. Uwe na siku mwema kipenzi.
Nakupenda sana.
Mimi zaidi yako. Ndoto gani? Na huyu Martin? Martin! Martin! We Martin!
Dada mkuu.
Kumbe upo. Mimi nizani umetoroka.
Nikazani tumeshaacha kufuatiliana. Kumbe bado uko makini.
Nisikilize Martin. Usijaribu kutoroka hata kidogo humu ndani. Maana itakugharimu na utapata matatizo makubwa sana.
Aku, mbona mimi sijatoroka? Nitoroke mimi naenda wapi? Hapa sasa hivi tunaishi vizuri tu, tunakunywa maji ya baridi, tunabonyeza kwenye kile kidude cha krrrr. Lakini pia tunaangalia TV, vipindi tofauti tofauti, tuna relax, tuna balance. Na kesho tunaanza kula madikodiko, mapokopoko, manjali, mambo ya maskorodinho. Kweli mimi naweza nikatoroka peponi?
Nilipokuwa usingizini nilipata ndoto na nikakuona kwa macho yangu mawili unafungua geti na kuondoka. Usijaribu kufanya kitu kama hicho Martin, ni hatari sana.
Mimi ni kuahidi tu dada mkuu, siwezi kutoroka humo ndani na siwezi kufanya ujinga kama huo tena, kwa sababu humu ni kama nyumbani. Naishi good tu, good life wenyewe wanasema. Angalau tu kuna tiles, ukilala ndani kama mfungwa au mhalifu wa kivita vile unasulubiwa. But nimeshajizoelea mwenyewe. Good kabisa.
Kila jambo na wakati wake Martin. Ipo siku utalala kwenye kitanda, usijali. Ehe, vipi kuhusu Shiva?
Shiva yupo tu kwa na jamba jamba. Na kile kipensi hivyo akibadilishagi basi akipiga hiyo mizigo. Zinatoka harufu za rangi tofauti tofauti. Kila akitoka amepauka na rangi nyingine yeye mwenyewe.
Basi sawa. Na unaweza kwenda kulala.
Sawa. Lakini leo umeniweza. Yaani kweli nilikuwa nisha escape from sababu ile ulivyonikamata na kunirudisha rudisha. Ni hatari.
Haya, night dress. Good night.
Siamini kama ameweza kunitawala mpaka ndotoni. Mimi nilidhani ataishia maoni tu ya mapenzi nilionayo kwake.
Shiva. Wewe brother. Hebu amka tuzungumze bwana, unalala tu muda wote maana yake nini?
Kwani kumeshakucha?
Kukuche wapi bwana we? Humu ndani mauzauza hayaishi.
Martin, kama kuja kucha basi niache nilale, tuongee asubuhi.
Sikia, mambo yametokea usiku. Alafu unataka tuzungumze asubuhi, inahusu? Hakuna cha kuzungumza asubuhi. Mimi siwezi kulala na deni. Just wake up. Swali la kwanza, ili shuka umelitoa wapi? Nataka kujua.
Kwa hiyo ndo umeliona sasa hivi.
Ningekuuliza vipi wakati wewe ulikuwa umelala? Alafu wewe mwanangu wewe unajisahau, yani unalala kama uko sehemu salama vile. Don't you remember this house?
Martin, kama una kitu cha kuzungumza naomba uniache nilale bwana. Mbona uko na usumbufu ambao hauna kichwa wala miguu? Wewe una ugonjwa wa akili hapo.
Tuachane na hayo. Wewe kama umeiba shuka la dada mkuu, utapambana naye asubuhi. Acha nizungumze ya kwangu. Hivi unajua kama nilitoroka?
Ulitoroka?
Nili escape from Sobibor.
Sasa kwa nini uko hapa?
Yaani uchawi uliotumika kunirudisha humu ndani sijawahi kusikia wala kusimuliwa sehemu yoyote toka dunia inaanza. Huu uchawi uliofanyika today.
Ilikuwaje?
Nilitoroka nikafika mpaka nyumbani. Nafika pale nyumbani,
Hem, nisikize bwana Martin. Wewe utakuwa bado una usingizi. La sivyo utakuwa na utindio wa ubongo. Hem, lala kwanza, pumzisha akili yako. Mimi natoka naenda kunywa maji, nikirudi sitaki usumbufu.
Yani usiku mmoja tu unaniazibu. One night, one night.
Huyu chizi nini? Mimi namwambia mambo ya msingi ananikatisha. Au unaonekana mimi mwenda wazimu? Huyu uchawi unaendelea kumkomaza, sasa hivi itakuwa mbuyu. Kweli nakwambia. Maana mtu hawezi kuwa na shingo ngumu namna hiyo, unaambiwa mpaka usikii uelewi kitu chochote. Yaani anakuambia vitu vya maana unanikatisha katisha tu, unaona mimi mpumbavu. Kuna siku nitakukuta amekugeuza ndio umekuwa jini cheketu.
Shiva, naelewa jinsi unavyojisikia juu yangu. Najua kama mume wako una hasira sana na mimi, lakini nataka nikwambie kuwa mimi sio yule mwasi uliyemjua mwanzoni.
Kitu gani kilichobadilika kwako Mwasi?
Wewe ni yule yule tu. Yaani hata kama ungekuwa na uwezo wa kujivua magamba kama nyoka, kwangu usingebadilika kitu chochote kile.
Mambo hutokea katika maisha, Shiva. Wengine kama mimi hujisahau na kutenda mambo yasiyofaa. Ina maana sitosamehewa ikiwa nitaomba radhi baada ya kugundua nilipoteleza.
Unaweza kumwomba radhi kila uliyemkosea na akakusamehe Mwasi, ila sio mimi. Moyo wangu unavuja damu kwa ajili yako. Moyo wangu unalia kilio kisichokuwa na mwisho, kilio chenye maumivu makali ndani yake. Wewe mwanamke umeniumiza sana sana.
Najua kuwa nimekuumiza, lakini kwa sasa mimi naumia mara mbili zaidi yako. Huwezi kujua tu namna ninavyojisikia ndani ya moyo wangu. Shiva, usiku wa leo nimekuota. Tulikuwa na wakati mzuri sana ndotoni. Huko tulizungumza kama watu wawili wanaopendana kwa dhati. Tumepanga kuoana na nilikuahidi kuwa nitakuzalia watoto. Ilikuwa ndoto nzuri sana.
Hiyo itabaki kuwa ndoto Mwasi.
Mapenzi ya kichawi siyawezi, niteseni nyanyase mifarandezi. Nalitatoka jua utatoka mwezi, na jumba la jambazi wamekuja wezi.
We Mandevu. Mandevu. Mandevu mpenzi. Mbona umeshtuka?
Wewe umefuata nini hapa?
Ha? Unaniuliza mimi nimefuata nini hapa jamani? Si tumelala wote usiku mzima, usiniulize nimefuata nini, uje uniulize saa hizi.
Ah, wapi? Wewe utakuwa umejichanganya.
Eti nimejichanganya. Pole.
Ndio nini sasa kutiana pressure wakati unajua mwanamke mwenyewe ameshakufa yule?
Wewe ndio unajua kama amekufa. Lakini majirani wote hawajapata taarifa za kifo chake. Pia hajauona mwili wake.
Hata kama ndio chukua umbo lake, umeshindwa kuchukua hata maumbo ya wanawake wengine, mbona wapo kibao tu?
Hivi umesahau kama hapa ni kwa Martini? Nakumbuka alikuwa anaishi na mpenzi wake Kisabengo. Na majirani wote wanajua. Ikanibidi mimi wakati wa kutoka bafuni nijibadilishe kuwa na umbo lake, ili mradi tu watu wasishtukie.
Hapo sasa nimependa akili yako. Unajua unapokuwa mchawi wakati mwingine unatakiwa utumie akili. Sio muda wote unatumia tu kuyayuka na kutumia nguvu zako ovyo.
Kwa hiyo hukunijua?
Ah, itakuwa ingia langu tu la usingizi. Lakini kama ningetuliza akili yangu vizuri, ulivyokuwa tunaingia ndani ningekukamata.
Huna lolote, uongo tu.
Tatizo lako wewe huwaga ushindi. Yaani ukiamua kwako umeamua. Sasa mimi naweza nikaongea uongo unaponijua. Ah, okay sawa. Kwa kuwa ushaoga unaweza kuondoka sasa.
Wewe je?
Mimi nahitaji kupumzika, nimechoka bado. Wewe unajua usiku mzima hujataka nilale kwa sababu ulikuwa umenimisi. Kwa unaweza ukaenda. Sawa.
Mimi mwenyewe bado na usingizi. Naenda kujimwagia ili nirudi tena kulala.